Namshukuru Mungu, kijana wangu alikuwa amefungwa, nikapambana na watumishi wa kanisa nawaandikia meseji, lakini namshukuru Mungu ile Jumatano ametoka, na kuanzia sasa hivi nikaa nahubiri hapa maombi hapa kanisani. Kwa sasa hivi ana mwezi ameacha kunywa pombe. Mungu, hao watumishi wa hili kanisa jamani, hubirieni kanisani jamani. Kwa yote niliyoona kwa mtoto wangu kuanzia 2014, ni kijana mlevi sana na ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi, mara nyingine silaha inatafutwa anawekwa tu ndani, lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa kanisani ameacha kunywa pombe.
Mama, waeleze watu vizuri, kuna ambao hawakusikia vizuri.
Yaani mimi namshukuru Mungu kufika kanisa hili hapa. Mara nyingi nilikuwa napadharau sana, lakini namshukuru Mungu nimeona kwa kweli.
Umemwona Mungu akitenda.
Watumishi wa kanisa hili napambana nao kuandikia message kuhusu kijana wangu alipokuwa amefungwa wiki iliyopita, lakini namshukuru Mungu Jumatano ametoka.